Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Daily News Digital, ni siku nyingine njema kabisa ya Ijumaa ya Agasti 16 mwaka 2019, na ni matumaini yangu u mzima popote pale ulipo. Mimi pia ni mzima na niko tena mbele ya skrini yako kukuletea uchambuzi wa magazeti wa leo kama inavyokuwa kila asubuhi. Huwa tunaangalia habari ambazo zimepewa kipaumbele kwenye kurasa za mbele, lakini pia kurasa za nyuma za magazeti yetu ya HabariLeo pamoja na Daily News, na leo pia niko hapa kwa ajili hiyo. Karibu sana, jina langu ni Janet Mesomapya. Naanza na gazeti la Daily News ambapo ukurasa wa mbele una habari kubwa inayosema Tanzania na Afrika Kusini kuimarisha mahusiano. Ni habari kubwa kabisa hiyo, unaweza ukaisoma undani wake kwenye gazeti hili. Lakini pia nyingine ambayo utaipata ni maeneo muhimu kwa uwekezaji yatajwa. Yametajwa hayo na maraisi wawili wa Tanzania pamoja na Afrika Kusini. Lakini pia mabalozi wa Tanzania wafurahishwa na kazi ya bandari ya Dar es Salaam. Pia ni habari nyingine ambayo utaipata kwenye gazeti hili la Daily News. Kwenye michezo na burudani, ambapo ni ukurasa wa nyuma wa gazeti hili, kubwa ni inasema ni Simba na Azam kesho. Lakini nyingine ni Malinzi yataja viongozi wa TFF mahakamani. Pia imepamba ukurasa huu wa nyuma. Shule ya Tumaini yashinda mashindano ya All Inclusive Sports Bonanza ni nyingine pia hiyo ambayo utaisoma kwenye gazeti hili. Kwa upande wa gazeti la HabariLeo pia na habari mbalimbali, kubwa ikiwa ni Magufuli, Ramaphosa wakubaliana mambo 6. Ni mambo gani hayo? Utasoma yote kwenye gazeti hili. Lakini pia Mkapa asisitiza amani, ajira, vijana, SADC pia ni nyingine imepewa uzito kabisa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la HabariLeo. Na Polycarp Kardinali Pengo astaafu, Ruwaichi amrithi ni nyingine pia hiyo kubwa kabisa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Kwenye michezo na burudani, ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la HabariLeo kuna habari kubwa inayosema Simba Azam pressure juu. Lakini pia Zahera aisukia mipango Rollers ni nyingine hiyo, na Malinzi asema nilikuwa na dai TFF milioni 152. Ni habari nyingine pia hiyo kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la HabariLeo ambao utaisoma kama utapata nakala ya gazeti hili. Ukinunua magazeti haya mawili HabariLeo pamoja na Daily News, utasoma habari hizi pamoja na nyingine kem kem ambazo zimeandikwa kwenye kurasa zake za ndani. Tuendelea kuhabarisha habari mbalimbali za ndani pamoja na nje ya nchi kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Cha kufanya ni kusubscribe ili uendane upate kujua vyote ambavyo tunaviweka humo kwa saa 24. Lakini pia tembelea tovuti zetu za HabariLeo na Daily News, na usiache kupita kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Asante sana kwa kuwa nami kwenye uchambuzi huo wa magazeti. Jina langu ni Janet Mesomapya, siku njema kwako.